Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na kikosi cha Young Africans, ambapo Mbelgiji anayeongoza kikosi hicho Luc Eymael kwa sasa hivi yeye anatafuta wachezaji ambao wanaweza kucheza nafasi ya kiungo waungane na kina Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Feisal Fei Toto. Wakati huo kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Luc Eymael bado anasaka kiungo mkabaji kwa ajili ya kuboresha kikosi chake, lakini kiungo Saidi Ndemla amesisitiza hakifikiria kujiunga na klabu nyingine ya hapa nchini endapo ataondoka kwa mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa anazungumzia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Saidi Ndemla alisema bado anatamani kubakia Simba, lakini kama ni kuondoka basi ataenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi. Ndemla ambaye amekosa namba ya kudumu katika kikosi cha Simba amesema anaamini huu ni wakati sahihi wa kwenda kucheza soka Ulaya na tayari ameshaanza mazungumzo na klabu zinazowania saini yake za ndani na nje ya Tanzania. Nikimnukuu mchezaji huyu alisema kwamba bado natamani kuendelea kubakia ndani ya klabu ya Simba baada ya mkataba wangu kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Nimepata ofa mbalimbali za klabu za Tanzania ila natamani kucheza nje ya nchi, ndiyo ndoto yangu. Alimalizia kwa kusema hivyo mchezaji huyu ambaye ni Saidi Ndemla, mchezaji anayepiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Mbelgiji Luc Eymael aliambia moja ya chombo cha habari hapa nchini kwamba amepewa jukumu la usajili na kusema tayari ameshaanza kufanya mazungumzo na kiungo mkabaji mmoja kwa ajili ya kupata saini yake. Hata hivyo, kocha huyo hakutaka kuweka wazi ni mchezaji gani ambaye yuko katika rada zake na kuongeza mipango yake na kuandaa kikosi cha ushindani. Nikimnukuu alisema kwamba ninaendelea na mazungumzo, ninahitaji kupata kiungo mmoja mkabaji wa kimataifa atakayecheza namba 6. Nina upungufu katika eneo hilo, nina imani na uwezo wa viungo nilionao Yanga, lakini ni lazima nisajili kiungo mmoja anayemudu vyema nafasi hiyo. Alimalizia kwa kusema hivyo Mbelgiji huyo Luc Eymael. Aliongeza kuwa kiungo huyo anayemhitaji ni atakayekuwa na uwezo wa kuanzisha mashambulizi kuanzia chini kuelekea juu. Msingi wa timu siku zote unaanzia chini, ninamaanisha unapokuwa na namba 6 makini atakayetimiza majukumu yake, basi kikosi chake kinakuwa kwenye nafasi nzuri ya kukupa matokeo mazuri, alisema Mbelgiji huyo. Aidha, makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela alisema sasa klabu itafanya kazi ya mapendekezo yote yaliyowasilishwa na kocha wao kwa sababu wanahitaji kutimiza malengo yao ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu ujao. Nikimnukuu alisema kwamba tulipanga kutokuingilia majukumu ya kocha, tumemweleza afanye mazungumzo na mchezaji, baada ya makubaliano afikishe mezani taarifa kwa ajili ya kumchukua mchezaji husika kama ilivyokuwa kwa Bernard Morrison alivyotua kwa mara ya kwanza katika klabu yetu ya The Young Africans. Alimaliza kwa kusema hivyo Mwakalebela. Licha ya dirisha la usajili kutofunguliwa rasmi hapa nchini, tayari Yanga na timu nyingine zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara zimeanza kuboresha na kuwapa mikataba nyota waliokuwa kwenye.